Unajua, moja kati ya story ambayo kwa sasa hivi inatikisa sana kwenye mitandao ya kijamii. Hapa tunazungumzia IG, Facebook, Twitter, na wewe ni moja kati ya mtu ambaye huwa unapita pita huko. Skwele eh?
Mm.
Yeah, of course. Na naamini kabisa umesikia hizi story ambazo sasa hivi ni story ambayo ina hit kinomanoma ya kwamba Harmonize anatikisa kuwa na ndinga za mamilioni. Nani ambaye amekuambia kwamba Harmonize afanyi hivyo ama umewahi kusikia wapi kwamba kuna mtu anabisha?
Kozi Harmonize ana ndinga, lakini sasa tukija kuangalia kwenye uhalisia wa maisha, kwani ndinga kitu gani?
Kwani si ndinga za mamilioni? Ndinga ambazo zitamletea faida. Wewe unakataa nini hapo?
Ndinga za mamilioni, ndinga unazopita barabarani leo, kesho upate ajali, hiyo ndinga iharibike, alafu sasa tunaona utamiliki nini? Lakini tukimzungumzia mtu kama Mondi, Mondi anamiliki Wasafi Media, ana redio, ana television, vitu ambavyo vitakuwepo leo, kesho na baadaye.
Mhm. Mm.
Ameajiri watu kwenye ndinga, utamwajiri nani?
Lakini Mondi, kumbuka ile Wasafi Media si kwamba ni ya kwake, yani si mmiliki kabisa. Ni kwamba tu naye ni mmoja kati ya mtu ambaye ana shareholder pale Wasafi Media. Unajua eh?
Lakini ni at least umeshasema ana shareholder. Haya, Harmonize ana shareholder kwenye ndinga?
Ah, of course ndinga bana, lakini si bado anamiliki kitu cha mamilioni.
Lakini kitu cha mamilioni, kwa kitu cha mamilioni kitu gani hicho kitu cha mamilioni? Unajua ni bora mtu uweke akiba benki, tuseme bwana Harmonize anatikisa kwa kuwa na mpunga mkubwa wapi benki, lakini sio kuwa na ndinga. Huwezi jua, huenda hiyo hiyo ndinga ya Sara.
Lakini
Ah, inawezekana ndinga ya Sara hiyo.
hapana, sio ndinga ya Sara. Hapana, unajua nini?
Mimi nakataa bwana.
Moja kati ya mafanikio ya mtu sana sana ukiangalia wasanii wa Bongo, mafanikio yao huwa yanapimwa sana kwa vigezo ya vitu ambavyo wanavimiliki, vitu mbalimbali.
Mi sikubali.
Kwa nini unakataa?
Mi nakataa kwa sababu unajua wasanii wa bongo wa magari, unaweza ukakuta mtu kachukua ndinga na ndinga kali kweli, kumbe hiyo ndinga sio ya kwake. Na mimi
Hapana, Harmonize ni zake, si zina jina lake, plate number nini, Harmonize fresh ameweka pale.
kwani ikiwa ya baby mama, sana namwambia tu baby mama, unajua nini bwana, hii ndinga mi nataka nitambe mjini, unaelewa eh?
Ah, hapana, ni kitu ambacho kiwezekani. Mwanaume hawezi tambia gari ya mwanamke bana.
Inawezekana kwa wasanii wa bongo, inawezekana sana
Hapana, eh. Kwa hiyo unataka uniambia kabisa kwamba wasanii wa Bongo wana uwezo wa kutambia magari ya mabebi mama wao?
sana tu sana.
Kwa hiyo Harmonize tuseme kwamba Sara ni sugar mami wake.
Yaani mi naweza nikawa na 80% huko, unasikia hata ngoma zake nyingi anakwambia, yani baada ya Mungu anapata Sara.
Ah, sasa si anampa tu kwamba ile kipaumbele nini baby mama wake, si anamkubali?
Sasa hiyo kumpa kipaumbele, mtu anazungumza kile kilichopo moyoni bwana.
Hapana, hii ni story moja kali sana ambayo ina trend. Mimi nakukatalia. Harmonize anatikisa sana kwa mandinga ambayo ndinga hizo zikipigiwa bei chapchapu, Harmonize anaweza kamiliki vitu vikubwa sana.
Nikuulize swali, unakubali ndinga, unakubali mafanikio mengine kwenye maisha nje ya kumiliki ndinga?
Mhm. Ah, of course naweza pia nikakubali mafanikio mengine, lakini tukirudi kwenye maswala ya kumiliki ndinga kali, Diamond Platnumz ana ndinga kali ambazo anamiliki Harmonize.
Hana ndinga kali, lakini Diamond Platnumz ana vitu vikubwa vikali. Ushasema tayari kwamba Wasafi ile kwamba ana share tayari, ana share kitu ambacho akija kutoa pale anaweza kuwa na ndinga kali, yani mia zaidi ya hiyo ndinga anayomiliki Konde Boy.
Hivi unajua kwamba Konde Boy anamiliki Toyota Alphard ambayo ni ya mwaka 2018 yenye thamani ya dola za Kimarekani 10,378 ambayo ni zaidi ya shilingi milioni 23 za Kitanzania. Hiyo ni moja tu kati ya ndinga ambayo Harmonize anamiliki. Kwani akiuza si anaweza naye akafungua kama ni Tandahimba FM? Kwani nini kinashindikana?
Hajafungua kwa sababu hawezi.
Anaweza. No.
Hawezi, ndo maana hajafungua. Yaani mimi siamini sana katika ndinga. Mimi mafanikio ya ndinga huwa siamini hata siku moja. Mimi naamini katika kile kitu ambacho mtu anafanya kingine kikubwa mbali maisha kinachoonekana. Unaelewa? Yaani kwamba mimi nakubali kwamba Mondi ana vitu vingi anavyoweza kufanya, yani mbali na ndinga.
Mhm.
Hana ndinga kali kwa sababu kuna vitu vikubwa anavyovifanya. Kwa hiyo tusiangalie tu masuala ya ndinga. Inawezekana kabisa kuna 100% kwamba Konde Boy anafanya vile ili kwamba aonekane katoka WCB ni nini ameenda kufanya huko nje, ndio maana anatuletea ndinga kali, lakini mimi naamini yuko nyuma ya baby mama Sara.
Lakini bana, hapana. Kwani baby mama Sara nani bana? Si amempa tu shavu nini kamsapoti. Lakini Harmonize unajua wakati akiwa katika lebo ya WCB bado alikuwa na uwezo wa kufanya vitu vingi, lakini tu kwa sababu ilikuwa inasemekana kwamba akipata kitu hawezi pia kufanya maendeleo sana, akamshinda bosi wake. That's why aliamua kutoka na kwenda kujimeneji mwenyewe. Sasa ndio maana nakwambia kwamba Harmonize ukiachilia mbali haya mandinga ambayo sasa hivi ndo watu wanamtambia kwamba Harmonize bana ni moja kati ya mtu ambaye ana mafanikio makubwa kwa sababu vitu anavyovimiliki vinaonyesha tu kuwa anacho.
Lakini hata kama akiwa nacho hivyo vitu ambavyo anavyomiliki sasa hivi kavitolea wapi? Katoka na hivyo WCB. Unajua WCB ndio imemuinua Konde Boy. Na Mondi ndo kamuinua Konde Boy.
Yeah, of course hatukatai.
Kwa hiyo siku zote ni kwa tutarudi tu, bado tutarudi pale kwamba Konde Boy hawezi akamshinda Mondi kitu chochote, kwa sababu Mondi kamuinua Maana yake hapo ni kwamba Mondi ana vitu vingi, ana hazina nyingi kumzidi Konde Boy, ukumbuke.
Lakini yeah,
Yaani ana mawazo mapana, ndio maana ameweza hata kumfikisha pale.
lakini tufocus kuwa pia nguvu kazi ya Harmonize nayo imesababisha yeye kumiliki vitu vingi.
Na maana
Tuzungumze tu hapo direct kwamba nguvu kazi pia ya Harmonize imemfanya yeye kuwa na vitu vyote hivyo. Kwanza kumbuka ya kwamba Konde Boy ameshajimanage, sawa? Ana management yake, ana lebo yake. Sasa hivi akiitwa kwenye show anapiga show za kibabe, dola kama zote mtonyo. Yaani sasa hivi mwambii kitu.
Show za kibabe zinashinda ile show hapa majuzi iliyofanyika Kigoma, ile ya Mondi.
Sasa kuna show zingine nyingi. Akumbuka tu hata jana hapo walikuwa wana tuzo kule Nigeria, lakini
Na wasiwasi na wewe kwenye lebo za Konde Boy.
hapana, hapa tunaongea tu that serious kwamba bado Harmonize nguvu kazi yake inasaidia. Si yupo Rayvanny, si yuko Lavalava kwenye lebo ya WCB, si yuko Mbosso, mbona hawajafanya kitu ambacho Harmonize amekifanya?
Kwenye upande wa kufanya saa ile jitihada binafsi Konde Boy anayo jitihada, lakini yani tukija kumweka kwenye mstari mmoja na Mondi bado huwezi ukamlinganisha na Mondi.
Lakini Konde Boy kumbuka ndo ana mwaka mmoja kwanza aanze kujimanage. Sawa eh? Unaona eh? Diamond Platnumz ameanza kujimanage long time kuanzia 2009 na ndio maana akafanya ile party ya miaka 10 kuwa kwenye muziki, hajadondoka, hajafanya nini, anaendelea kusogea na anazitegemea kusogea zaidi na kufanya mengi na kung'aa zaidi, sawa? Kwani Harmonize akifikisha hiyo miaka 10 unataka kuniambia atakuwa wapi? Kama sasa hivi tu ameanza kusumbua watu. Wewe mwenyewe unaona Facebook, Twitter, Instagram, watu wanazidi kumfuatilia na wanamkubali.
Sasa labda tusubiri hiyo miaka 10 ifike tuone atakuwa na nini, atamzidi
Alafu ndo tumshindanishe. Lakini sasa Mondi bado na miaka yake sinazidi kusogea ya kukaa kwenye game.
Itazidi kusogea, sina ndio tutakuwa tunaona mafanikio yake alionayo. Tukiachana na hapo kwanza, bwana Mondi, mjua Mondi mwana.
Ha?
Mondi mwana.
Wacha we. Kwa hiyo mimi nimegusa kunako bana. Mimi lakini nataka tu nikueleze ya kwamba siku zote bana Harmonize anajitahidi. Harmonize ndo kama nilivyokuambia kwamba anamiliki mandinga makali, unaona eh? Ya, anamiliki mandinga makali, alafu pia vile vile ndinga ambazo anamiliki nimekueleza kwamba kuna ndinga ambayo anamiliki ina thamani ya dola ya zaidi ya shilingi milioni 23, kuna ingine ina zaidi ya shilingi milioni 65 za kibongo, na kuna ingine pia ina zaidi ya shilingi milioni 94 za Kitanzania. Hivi hapo unataka kuniambia nini? Hivi umezijumlisha kwa haraka haraka?
Kwa nini anabezi kwenye ndinga?
Unajua kwa nini mimi na base kwenye ndinga? Tunazungumzia ndinga maana ndio story ambayo kwa sasa hivi ina hit kwenye mitandao ya kijamii.
Bwana Harmonize, kuna mdada alikuwa anatamani ndinga zako.
Acha kunichomea bana, lakini mimi nazungumza tu ule uhalisia.
Sasa wewe umepagawa sana na ndinga.
Ndinga hizo tunamwachia baby mama Sara alafu na management yake, lakini tunazungumzia ule uhalisia. Yaani ni kwamba inaonyesha tu ya kwamba ana doo chafu, ni kwamba tu hataki kujionyesha.
Mimi naamini sana katika vitu anavyofanya Mondi, kwa sababu tukiachana na mambo ya Wasafi Media, bado muziki wake umeenda mbali. Nalijua hilo, lakini you know.
Hapana. No, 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 no. Na kwa sababu mimi nakwambia kwamba Harmonize tuje tu kwenye uhalisia maybe hata katika vitu ambavyo Harmonize anafanya. Unajua kwenye ile show ambayo Diamond Platnumz alienda kuipiga Kigoma, aliifanya bure, sawa? Lakini Harmonize yeye kwenda kuleta Ndaimba aliwachajichaji kipato kidogo, sawa eh? Na kile kipato alikielekeza kwenye matumizi mengine ya kutoa msaada kwenye hospitali ya wilaya ya kule, sawa? Ya, akafanya vitu kama hivyo, alafu na vitu vingine huwa anafanya. Kumbuka tu alianzisha Konde Boy Mgao ambayo ilikuwa inasaidia watu ambao wanatangatanga mitaani hawana hapa na pale pa kupumzika, si unaelewa eh? Na pia hawajui kesho yao. Kwa hiyo inasaidia tu wakipata hata kitu cha chini ya pua nini, wakaenda kulala fresh, kesho wataamka, watajua nini wanafanya kesho. Alafu alifanya vile kwa sababu hajui kesho na kesho kutwa yake. Pia na yeye alitoka kule, kwa hiyo anajua uchungu gani wa kulala. Hivi sio kulala bila kula wewe?
Yeah. Mara kibao tu, lakini nishapitia, lakini tubaki tu kwamba kwenye maisha kila mtu anakuwa na malengo yake.
Ushapitia huko? Kwa hiyo ushapitia hiyo life.
Malengo ya Konde Boy ndo hayo, lakini pia malengo ya Mondi ana malengo yake anayoyafanya kwenye maisha ya kila siku.
Yeah.
Yaani kubali ukatae.
Malengo ya Konde Boy bado yanaendelea, si ndo kwanza mchanga, si ana lebo yake ndo kwanza hata haijamaliza mwaka.
Kubali ukatae. Yaani kwamba mvua inyeshe jua liwake, bado Mondi yuko yani Mondi bado mwamba.
Na wewe kubali ukatae ni kwamba magari ambayo anamiliki Harmonize, ndinga za thamani ya shilingi milioni 240, yani tukijumlisha zote ni milioni 240 za Kitanzania. Hivi umeisikia hiyo pesa milioni 240?
Alafu
Hivi ukipewa unazifanyia nini?
kitu kingine unajua Mondi ana watoto.
Watoto kwani nini?
Ana watoto, yani tayari Na majukumu, unahakika gani kama watunzi?
Hawatunzi Atunzi, kumbuka, ana majukumu, atunzi.
Tumuite Mobeto hapa.
Atunzi mtoto wewe. Kwa Zari, sijui kwa nani, atunzi mtoto, labda kwa Tanasha tu.
Hapana. Labda tuzungumze na Mobeto hapa siku moja hapo.
Lakini Tanasha mwenyewe ameanza kuwa mkorofi siku hizi, anasema kwamba ategemei hela ya mwanaume, akimaanisha Diamond.
Sasa unajua mambo ya bongo hawa wasanii, mambo mengine bwana ya kuacha nayo, lakini ujue tu kwamba Mondi ana watoto. Mimi siamini kama kuna baba ambaye ana hela kiasi kila alafu asiwatunze watoto.
Da, poa sana, lakini kubali ukatae bana, sisi tunahitimisha tu kwa hivyo ya kwamba sasa hivi Harmonize ni msanii ambaye ni moja kati ya msanii mkubwa ambaye anamiliki ndinga ambazo ukizijumlisha zote zina thamani ya shilingi milioni 240 za Kitanzania, ikiwa hii ni story kubwa sana ambayo kwa sasa hivi ina trend kwenye mitandao ya kijamii, si Facebook, IG pamoja na Twitter. Watu wanajiuliza sana what is happening, kwa nini inakuwa kimtindo huo hapo. Mimi ni Ania namba nimekusogezea hii story, endelea kutouch na Bongo kwa sababu East to West we always the best. Pia unaweza ukadondosha comment yako uzungumze, je, ni kweli ya kwamba ndinga ama maisha ambayo yanaonekana kwa uhalisia kwa vitu ambavyo anamiliki Harmonize ana fedha kuliko Diamond Platnumz? Unaweza ukadrop comment yako ukazungumza. Nilikuwa na mwana mtu ambaye anamkubali kinomanoma sana Diamond Platnumz, WCB for life, ndivyo anavyoniambia mimi, lakini mimi niko kote kote, mimi nipo pale ambapo panafanya vizuri sana. Bye bye.